Hivi wewe wakwenda kanisani utakuwa wewe? Ukumbuki zile mimba ulizotoa? Ukumbuki uchawi uliofanya? Mwambie Yesu akumbuki tena. Kama alikaa na Mafarisayo na watoza ushuru na wenye dhambi na akawapa mwaliko akala pamoja naye, leo anakualika wewe uje nyumbani mwake ule chakula cha uzima. Dhambi yako isikuzuie kuingia nyumbani mwa Bwana. Njoo utatakaswa na yeye hapa. Napenda kutoa ushuhuda wangu mmoja. Nilikuwa nimeokoka nikiwa mdogo hivyo, na mimi nililelewa kama mtoto wa kambo. Babangu mlezi alikuwa ni Mroma Katoliki, na naomba na watu wanapona mitaani nikiwa mdogo, lakini nilikuwa nimeshindwa na kitu kimoja, hasira. Nilikuwa nikikasirika, kuna mshipa unasimama hapa, lakini hasira yangu haikunizuia kwenda nyumbani mwa Mungu. Bwana asifiwe. Nilienda nayo hivyo hivyo, niliombea watu na hasira yangu hivyo hivyo. Siku moja baba akaniita mlezi, "Martin njoo." Alikuwa anakaa kwenye kigorofa kwa juu, nikapanda ngazi spidi, nikaenda mpaka sebuleni kwake. Akaniambia, "Wewe si umeokoka Martin?" Nikamwambia, "Ndio mzee, nimeokoka." Akaniambia, "Chukua Biblia hiyo, soma Mhubiri." Akanitajia sura na mstari, nikaisoma. Nikasoma kimya kimya, nikaona hapa nishapigwa nyundo ya kichwa. Akaniambia, "Soma kwa sauti." Nikasoma, usifanye haraka kuweka hasira kifuani mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Akaniambia, "Kwa hiyo wewe ni mpumbavu wewe." Nikamwambia, "Mzee wangu." Akasema, "Wewe ni mpumbavu kwa sababu una hasira. Hata nikikukemea una hasira, kwa hiyo wewe kibiblia wewe ni mpumbavu." Sikusikia hasira tangu amenisomea hilo andiko. Ule mshipa hapo ukafutika wote. Bwana asifiwe. Hasira ikakoma hapo. Na haimaanishi kabla hajanisomea andiko nilikuwa sijaokoka, nilikuwa nimeokoka. Kuna tabia zingine unavyosikia neno la Mungu zitaondoka zenyewe. Zitaondoka zenyewe. Wewe uzulia nyumbani mwa Bwana atakutengeneza. Hii nakuhakikishia, hii ni uhakika. Adui atakuja atakubili wewe hivi unafikiri wewe unafaa kukaa nyumbani mwa Mungu? Jifunze, mwambie nafaa kwa sababu thamani yangu ni damu ya Yesu. Nafaa kwa sababu nimestahilishwa kwa damu ya mwana kondoo, na neno litanitakasa. Maana najua wengi mnajua utakaso wa damu peke yake. Kuna utakaso wa aina mbili. Utakaso wa kwanza ni wa damu ya Yesu inakutakasa. Kuna utakaso wa aina ya pili unaitwa utakaso katika neno. Ukienda kwenye Yohana sura ya 17, kama nakumbuka ni mstari wa 3 au wa 17, anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa kadiri unavyokaa kwenye neno, kuna level za utakaso kwenye maisha yako zinaanza kutembea. Kuna vitu, kuna tabia zitaanza kufa kwenye neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu siku zote, siku zote ni